Unayo nafasi ya dakika 5 ya kujinadi mbele yao, na wao wanayo fursa ya kukuuliza maswali matatu kama yatakuwepo, na maswali hayo kulingana na makubaliano yetu, kila swali utajibu kwa dakika isiyozidi 1. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kina mama people, people, wanawake, wanawake. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, kwa majina yangu naitwa Sharifa Suleiman Suleiman. Ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa. Nimejiunga na chama miaka 18 iliyopita nikiwa bado kijana mdogo kabisa. Na niliweza kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Nilianzia vijana, nilikuwa mwenyekiti wa vijana jimbo la Amani mwaka 2009. Mwaka 2009 nikawa makamo mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa mpaka mwaka 2014. Mwaka 2014 nikawa mwenyekiti wa wilaya Mjini Magharibi mpaka 2019, na 2019 nikaweza kuwa makamo mwenyekiti BAWACHA Zanzibar. Kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya zaidi, walichokifanya ndugu zetu waliokuwa viongozi wetu 19 walienda kujiapisha pasipo ridhaa ya viongozi na chama kwa jumla. Walibidi watupishe, na mimi ndipo nikakaimu hiyo nafasi ya mwenyekiti Baraza la Wanawake CHADEMA. Ndugu zangu, haikuwa kazi rahisi. Nililipokea baraza nikiwa katika mikono ambayo ilikuwa katika hali tete sana. Dhamira na malengo kuhakikisha baraza linafika salama, na yapo mafanikio mengi sana kwa kipindi hiki cha miaka 4 tuliweza kufanikiwa. Kwanza nilihakikisha baraza linakuwa active zaidi, na ndiyo maana kila jimbo katika majimbo 254 na kanda 10, basi tulihakikisha kuwa kila mkoa, kila kanda wanafanya makongamano kutoka ngazi ya majimbo na wilaya, na tulifanya hivyo kwa sababu za msingi kuweza kushusha kazi katika ngazi za majimbo zaidi, kwa sababu ilizoeleka katika ngazi za mikoa ndio wao waliokuwa wanatengeneza makongamano. Lakini kwa kipindi hiki changu mimi niliwashushia zaidi kina mama katika ngazi za wilaya na majimbo kuweza kujisimamia, na hilo tuliweza kufanikiwa 100%. Halikadhalika tuliweza kusimamisha viongozi wengi wanawake kuweza kugombea katika serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Halikadhalika ndugu zangu, tuliweza kusafirisha kina mama kwenda nchi za nje kwa ajili ya kwenda kupata ujuzi na mambo mengine. Hayo ni machache ya baadhi tu ya mafanikio katika kipindi hiki cha miaka 4. Sasa kwa nini ninaomba hii nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa? Kwanza ni matakwa yenu nyinyi kina mama kuweza kuniomba niendelee kuwaongoza. Lakini vipi vipaumbele vyangu mara baada ya kushinda nafasi hii ya mwenyekiti Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa? Kwanza tutaweza kutengeneza mpango mkakati maalum wa kuweza kuwahamasisha kina mama katika taasisi mbalimbali, asasi za kiraia, mashirika, kina mama wakulima na kadhalika, ili kusudi waweze kujiunga na chama na kuendelea kuja kufanya kazi za chama kama ambavyo inavyotakiwa. Lakini la pili, kuhakikisha
Ndugu mgombea, muda wako umekwisha.
Nakaribisha maswali matatu. Nataka ambao hawajauliza kabisa. Wewe mama umeshauliza kule nyuma? Karibu, mpelekee maiki pale yule mama nyuma pale. Nitahamia huku nitachukua tena swali moja. Ikionekana hakuna maswali kabisa nitakupa wewe ambaye umejirudia mara kadhaa, lakini kama wapo wapya tutawapa kipaumbele.
Wanawake, wanawake, asante sana mwenyekiti na mgombea. Mimi nauliza swali dogo tu na pengine labda litakusaidia huko unapoenda kwenye uongozi wako. Nilikuwa napenda kukuuliza utakapopata huu uongozi, kwa sababu inshallah Mwenyezi Mungu atatenda kazi yake labda, je, utasaidiaje kufundisha protokali katika kamati, katika hapo juu kati ya mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu na makatibu wengine, ili pale pajenge upendo ambao sisi utatuvutia huku chini na tufanye kama ulivyo upendo hapo. Nasema hivyo kwa sababu moja, labda uelewe.
Asante mama, asante, asante. Karibu.
Asante sana kina mama peoples. Naomba niseme kuwa ikiwa nitaendelea kuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake CHADEMA, majimbo, wilaya, mikoa hadi kanda, hususan.
Amka asubuhi sio afya. Naomba nisikie kutoka kwako kama jambo hili wewe unaliona ni sawa, lakini kama huoni ni sawa, tukikupa ridhaa, unadhani utafanya nini ili kubadilisha huu utaratibu? Thank you.
Karibu. Na ndio haya maswali nilikuwa nasema lazima umpe muda wa kufanyaje. Lakini sasa jibu kwa dakika moja kile unachoweza kukijibu.
Asante sana waheshimiwa viongozi, ili suala linatokana na sisi wenyewe kuchelewa kufika katika vikao, lakini nataka nikuhakikishieni kuwa endapo mtakaponipa nafasi hii ya mwenyekiti wa baraza la wanawake CHADEMA Taifa, nitalisimamia kwa 1% ucheleweshaji pamoja na mambo mengine, ili kuhakikisha baraza lijalo linakuwa imara tena imara zaidi.
Maswali matatu yamekamilika. Nakupa nafasi uwakumbushe jina lako, lakini uombe kula kwa dakika moja.
Ndugu zangu, hakuna asiyenifahamu. Nimefanya na nyinyi kazi kwa muda takriban wa miaka 4 na mmenipa ushirikiano mkubwa sana. Mimi Sharifa Suleiman Suleiman ninaomba kura zenu za ndio ili kusudi niweze kuja kuwa mwenyekiti wenu wa baraza la wanawake CHADEMA Taifa, na tuweze kufanya kazi kwa kushirikiana zaidi. Mungu awabariki na wapenda sana. People! Wanawake! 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 Appreciate mama.
Nakushukuru sana. Naomba mniletee mgombea Susan Limbweni Kiwanga.